Tanzania Bara kati ya KMC dhidi ya Yanga unakuja kufanyika hapa, na kama unavyokuwa unashuhudia mandhari nzuri sana. Wafanyabiashara pia wamejitokeza ikiwa ni fursa nzuri kwao kwa ajili ya kuweza kuuza jezi za timu mbalimbali kama vile ambavyo unakuwa unashuhudia Yanga, Simba na timu nyingine nyingi. Kwa hiyo ni sehemu fulani hivi ambayo fursa nyingi zimefunguka kwa wakazi wa mkoa wa Ruvuma, wafanyabiashara pia wa mkoa wa Ruvuma, na tuko sehemu ambayo hivi sasa zoezi la ukataji tiketi linafanyika na tulikuwa tunafurahi zaidi na pia kuweza kufahamu namna ambavyo mashabiki wa soka mkoa wa Ruvuma wamepokea swala hili, na tapata nafasi ya kuweza kuzungumza na moja kati ya shabiki kindakindaki wa timu ya wananchi Yanga. Yeye kwa upande wake atatuambia amepokeaje fursa hii ya timu yake kuja Songea kwenye uwanja wa Majimaji, na yupo kwenye foleni pia kwa ajili ya kuweza kukata tiketi. So tupate nafasi ya kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwake, wakati huo tukiendelea pia kuzungumza na mashabiki wengine. Bana, mambo vipi?
Kama kawa mwanangu.
Bana, freshi?
Shosho.
Wananchi mna amani kabisa bila shaka.
Wananchi tuna amani nganganga.
Ganganga. Ya bana, yes, unaitwa nani kwa majina yako?
Ngashtuka. Langu jina naitwa Abdurrahman Isa Banda.
Yes, ni mkazi wa mitaa ipi ya Songea?
Mimi ni mkazi wa Mshangano, milango 9.
Okay. Mshangano milango 9. Wewe ni shabiki wa Yanga na naamini umekuja hapa kwa ajili ya kukata tiketi yako ili kesho upate nafasi ya kuweza kuingia kushuhudia mchezo pia, si ndio hivyo?
Amini hivyo, amini hivyo kaka.
Okay, sasa mimi nataka nifahamu kuna changamoto yoyote pengine unakutana nayo wakati wa kukata tiketi?
Yaani ukata tiketi hapa naona kidogo wapo slow slow sana. Kwa sababu nimefika toka saa 4 mpaka sasa hivi sijapata tiketi.
Yes.
Ndio kitu ambacho kinaniumiza, lakini najua nitapata tiketi.
Lakini bado ndio, bado una imani kubwa sana kwamba tiketi utaipata.
Tiketi nitaipata, lazima niipate.
Okay, sawa. Tuzungumzie kwenye upande wa timu yako sasa hizi Yanga mmefanya usajili mzuri, tumeona ligi imeanza vizuri, mechi za mwanzo zote mbili mmeweza kushinda. Unafikiri kesho mna asilimia ya kupata ushindi kesho mbele ya KMC?
So asilimia uhakika wa kupata ushindi.
Okay.
Pointi 3 muhimu, goli 3.
Pointi tatu muhimu, goli tatu.
Goli 3.
Unawaambiaje Watanzania wote ambao wanakutazama sasa hizi kupitia Selous TV? Yuko nyumbani bado hajaja kuchukua tiketi yake.
Yaani kama yupo nyumbani bado hajaja kuchukua tiketi yake, naambia yani achukue boda, hata nauli nitamlipia. Anachelewa kama mwananchi yani.
Oh yes. Sawa.
Mapema sana, ni mapema.
Ya bana, huyu ni mwananchi amemaliza ya kwake, lakini naona pia kwenye mwananchi mnyama pia hawezi kukosekana. Tunaona kuna jamaa yetu kapiga jezi yake ya Simba mnyama jana, tumeshuhudia kimataifa wamefanya vizuri pia, na leo yupo kwenye foleni ya kukata tiketi kwa ajili ya kuweza kuwasindikiza wananchi bila shaka. Au wewe kesho unakuwa upande upi?
Mimi kesho bwana ni KMC, na kabla ya yote kwanza napenda kwanza kuwashauri KMC ni kwamba Yanga wana tabia moja hivi, wanacheza mpira kipindi cha kwanza. Kwa hiyo nawasii kama wananisikia, nawasii wakaze sana kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza wakazi.
Yanga hana ubavu huo wa kucheza dakika 90, hana ubavu huo, narudia, hana ubavu wa kucheza dakika 90.
Okay. Lakini tukirudi kwenye ile mechi ya ngao ya jamii ambayo Simba mmepoteza mapema tu, mkapigwa kipindi cha kwanza, game ikaisha. Ile kwako kama shabiki wa Simba sasa hivi unakuja unasema kwamba Yanga hawezi kucheza kipindi cha pili, yani cha kwanza wanamaliza shughuli. Mbona mlishindwa kuchomoa?
Yani shughuli mpira bwana una matokeo matatu, tunakubali. Hiyo inajulikana. Lakini sisi tumechukua misimu minne. Tumechukua misimu minne.
Hiyo inawapa jeuri zaidi.
Hiyo inatupa jeuri. Kwa hiyo sisi ile kwanza haikutuuma kiukweli. Haikutuuma kwa sababu na sisi tukajifikiria kwamba na sisi tukichukua hii ngao ya jamii kwa msimu huu tena GSM wanajitoa pale. Kwa hiyo tuliwahurumia yani, na ndio maana mechi ilikuwa ya kawaida sana.
Kwa hiyo mliwahurumia kiufupi.
Wala hatukuwa na mzuko kama kipindi, yani vipindi vyote hivyo. Tushazoea.
Sawa, tukiachana na habari za Simba na Yanga na mambo mengine. KMC wametoka Dar es Salaam na kuja kucheza mechi nyumbani Songea kwenye uwanja wa Majimaji ambao tungetamani pia hata sisi tuwe na timu ambayo inashiriki ligi kuu. Labda ni kipi ambacho ongeza kuzungumza kwa uongozi wa soka hapa Songea?
Kwanza niwapongeze KMC kwa hatua hii ambayo wamefikia kwamba kuchagua, kwa sababu da pale pana timu nyingi, pana timu nyingi sana. Kwa hiyo sasa kutusogezea sisi wakazi wa Songea kwamba hatuna timu kwa sasa, ambao tulikuwa tuna Majimaji ambayo imeshuka. Kwa hiyo tuwapongeze, wametuletea fursa, na tunafurahi na ndio maana sasa tuko hapa. Na maana tuko hapa. Kwa hiyo nachowapongeza pia ni TFF kuwakubalia kuleta katika uwanja wetu wa Majimaji. Ya, hivyo tu.
Kwa upande wa timu zetu una kipi cha kuweza kuzungumza? Tuko tuna Mlale, tuna Majimaji, lakini hivyo mdogo mdogo tunaenda. Una kipi cha kuweza kuzungumza pia?
Labda kwa uongozi wa Songea ni kwamba Majimaji ni timu yetu tunaipenda. Tunaipenda, tunaipenda. Japokuwa mimi ni mnyama ila Majimaji tunaipenda. Kwa hiyo tunawasihi waendelee kukaza buti ili msimu ujao waje kupanda kama walivyopanda Mbeya Kwanza na timu zingine hivyo.
Okay, tukumbushe majina yako, useme unaitwa nani?
Naitwa Kevi, Kevi, Kevi.
Kevi kutoka mitaa ipi?
Ya mimi kikweli kwa hapa ni msafiri ila nina kama miezi mitatu niko hapa.
Okay, sawa. Bwana jamaa yetu Kevi amezungumza ya kwake kuelekea mtanange wa kesho, ikiwa tayari yuko kwenye foleni ya kuweza kujipatia tiketi yake, inakuwa ni vizuri zaidi. Lakini pia kama ukiangalia wafanyabiashara pia wametumia fursa ya kuweza kuuza biashara zao, kuna kalenda hapo na vitu vingine pia vya wananchi Yanga, kwa sababu ni siku yao. Mimi nimtafute mtu mwingine ambaye naweza kupiga naye story mbili tatu. Dada, mambo vipi? Unaitwa nani?
Waridi.
Walidi, unatokea maeneo gani hapa Songea?
Majengo Kisiwani.
Majengo Kisiwani. Wewe ni shabiki wa timu gani kati ya hizi mbili ambazo kesho zinacheza au tofauti na hizi?
Ni Yanga.
Wewe ni Yanga damu au vipi? Au unazungumziaje kuelekea mchezo wa kesho kama shabiki wa Yanga? Una imani kwamba mnaenda kupata matokeo mbele ya KMC?
Ndio.
Unaweza kutabiri ngapi kesho mnashinda?
3.
Tatu. Anasema tatu. Au sio? Wananchi wanashinda tatu kesho. Kitu gani ambacho kinakufanya uamini kwamba kesho nyinyi mnashinda goli tatu?
Cha kwanza kwa sababu tunajiamini.
Iko cha kwanza, cha pili mna uwezo, cha tatu
Tuna uwezo. Ni hivyo tu vitu viwili.
viwili, mnajiamini na mna uwezo pia. Ni mchezaji gani pale Yanga ambaye wewe anakuvutia na unatamani sana kesho uweze kumuona?
Nawapenda wote lakini sana sana nampenda Makambo.
Makambo, anampenda sana Makambo bana, na kesho yuko hapa kwa ajili ya kuweza kumshuhudia Makambo akiwajaza. So unajua vile ambavyo anakuwa anafanya. Lakini pia niko na mwananchi mwingine bana, akatupia uzi wake safi kabisa, uzi mpya wa wananchi Yanga. Hebu wasalimie kwanza wananchi wenzako ambao wanakutazama kupitia Selous TV.
Bwana, daima mbele, nyuma mwiko.
Daima mbele nyuma mwiko, wananchi wanasema hivyo. Kesho mpo mbele ya KMC hapa kwenye dimba la Majimaji. Wewe kwanza unaitwa nani na ni mwenyeji wa wapi?
Bwana, mimi naitwa Daudi Christian Tembo, ni mwenyeji wa Songea.
Mwenyeji wa Songea hapa hapa.
Ila naishi Morogoro Ifakara.
Okay, so kwa safari hii umetokea Morogoro mpaka Songea.
Mpaka Songea.
Nini ambacho kimekusukuma kwamba Yanga anakwenda Songea, hebu na mimi niende, au kwa sababu ni nyumbani?
Hapana. Yaani kwanza chama lilivyo.
Ndio.
Ukiongelea Yanga kama Yanga, Yanga ile sio hii ya sasa hivi. Yanga hii ni ile ya kina Kamusoko kampa kampa tena.
Tena ya.
Yanga hii ya kina Tambwe. Ndio Yanga hii imerudi. Kwa hiyo lazima tuwe nayo popote kuipa sapota.
Oh yeah. Kwa hiyo naamini Yanga hii msimu huu ni mwendo wa makombe tu
Ni mwendo wa makombe na kitu kingine. Sisi msimu huu tunataka tuwabebe wenzetu.
na sio kubebwa tena.
Hapana, sisi kwanza tujawe kubebwa. Sisi hatuwezi kubebwa.
Safari mnakataa kwamba hamwezi kubebwa na
Sisi tumebebwa na nafasi yetu.
nafasi kwenye Azam Federation au vipi?
Yes. Azam Federation. Na sio kubebwa.
Okay, sawa. Japokuwa mmeenda kimataifa, lakini tumeona matokeo kwenu hayakuwa mazuri, mkasema kwamba muunganiko haujapatikana. Tumerudi kwenye ligi kuu, mechi mbili mmefanya vizuri, na hii ya kesho mnacheza mechi ya tatu. Mnaamini kwamba mna mwendelezo wa kunyakua zile pointi tatu kila sehemu
Yaani hicho ndo ninachokisema kwa sababu kimataifa ukiangalia Yanga kama Yanga, lile tegemezi letu ambayo tulikuwa tumeliona pale kati, wakina Aucho, wakina Mayele, Fistoni, wale watu hawakuwepo
kwenye kimataifa?
kwenye kimataifa. Ila sasa kupitia hili wale watu ligi kuu wapo, ambao leo hii ndio unaona muunganiko. Hata ile ngao ya hisani wenzetu nadhani waliona moto tuliowawashia.
Wanasema mara nyingi Yanga akikutana na Simba anakuwa anamkamia. Kuna wale wanasema ile mechi Yanga walikamia sana, ndio maana upata goli mapema ile.
Hayo maneno ya watani
Maneno ya watani wanasema hivyo, lakini kwa ukweli wote hamkamii.
hamna ukweli wote. Hamna ukweli wote.
Bana sawa. KMC wana historia yao ni kwamba walipandia ligi kuu, yani kupanda ligi kuu walipandia kwenye uwanja huu wa Majimaji ambapo waliweza kumtoa JKT Mlale, walimfunga hapa nyumbani. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba pengine hicho kinaweza kuwa kigezo kikubwa cha kesho KMC kuwa na asilimia kubwa za kupata ushindi. Wewe unaamini hilo?
Hiyo ni imani yao.
Imani yao.
Hiyo ni imani yao, lakini inabaki pale pale ukweli, mwenye uwezo ana uwezo.
Sawa. Mwenye uwezo ana uwezo, haijalishi. Kesho tukutane kwenye dimba la Majimaji tuweze kushuhudia nini ambacho kinakwenda kufanyika, lakini pia wakati huo tukiendelea kutafuta wengine, wadau wengine ambao wako tayari kwa ajili ya kuweza kuzungumza. Uko tayari kuzungumza bila shaka, na naona kabisa bwana huyu bila shaka ni mnyama, lakini naona kama kajificha hivi, sijajua ni kwa nini. Jezi kavaa kwa ndani, anafanyaje?
Aibu.
Wewe ni mnyama pia?
Ami sio mnyama, wangenikimbia hawa.
Wewe sio mnyama? Ah. Sawa, Hebu tuzungumze bwana. Jitambulishe, unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Alide Omari, ni mkazi wa Ruvuma.
Ndio. Mkazi wa Ruvuma. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Na mimi ni mshabiki wa timu ya Simba Sports Club.
Simba Sports Club, mnyama mwenyewe, unaishi Mateka pale.
Naishi Mateka.
Bana, kesho wananchi wana kibarua kidogo hapa dhidi ya KMC.
Ndio.
Wewe kwa upande wako karata yako unaipeleka wapi?
Karata yangu mimi ni KMC, anashinda 2-0.
KMC anashinda 2-0. Anashinda 2-0 KMC. Kwa nini unasema KMC anashinda 2-0?
KMC nimefuatilia game zao ni mzuri. Achana Yanga, hata Simba wenyewe tunapata nao shida sana kuwafunga. KMC ni wazuri. Kwa hiyo kesho support sana, big up KMC.
Okay.
Hata mimi kesho nitakuwa jukwani kwa KMC.
Kutoka jukwani kwa KMC. Bado tukizungumzia mkoa wa Ruvuma, tunaamini tuna timu pia ambazo tulitamani ziweze kupanda, tuweze kuziona kwenye ligi kuu hizi timu Yanga, KMC, Azam, Simba. Hiyo ni jambo la kawaida sana kuja kwetu, lakini tuna hamu na kiu pia ya kuhisi kwamba timu tunaziona kama hivi imekuja KMC na Yanga, mashabiki wamejitokeza kwa ajili ya kuchukua tiketi na kwenda kuangalia mechi. Kwa upande wako kama mdau wa soka la hapa nyumbani Ruvuma, una kipi pengine ungetamani kuzungumza na wadau wote wa michezo, viongozi, angalau kumotivate timu ziweze kupanda?
Sawa, ni sahihi kwamba saizi ni mapema sana kwamba uongozi wa Majimaji nitakao jitahidi, tumeshuka sana kisoka, tupo daraja ya pili, lakini inshallah Mungu atatujalia tutaenda ligi kuu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapambana. Kwa hiyo haya mambo tuliyazoea miaka ya nyuma, Majimaji kana anafanya vizuri. Tunaona Simba, Yanga, Azam wanakuja hapa. Saizi tumekosa burudani, lakini kwa hili chachu ya KMC ametuletea kama ni Yanga, kwa sisi mashabiki wa mkoa wa Ruvuma tunafurahi sana kuiona Yanga, kuiona Simba, kuiona Azam. Kama KMC wataendelea hivi, basi tutakuwa tuna support kila idara. Na kisha uwanja huu KMC anapata matokeo.
Bwana sawa, kama noma, kuna jamaa wangu mwingine huko anataka tuzungumze naye. Karibu bwana, sogea hapo. Tuzungumze. Niko na ndugu yetu kabisa. Hebu tuambie bana, unaitwa nani na wewe unatokea mitaa ipi?
Naitwa Shafi Dauda, natokea pande za Mfaranyaki, gereji ya Kisiwa.
Shafi Dauda kutoka Mfaranyaki pale. Bana, wewe upande upi? Wapi wapi? Jangwani, Msimbazi, KMC au wapi?
Mimi nipo Azam.
Huyu bana yuko Azam wazee wa lambalamba au vipi eh? Kwa kesho tuzungumzie kesho. Wewe kesho na upande upi?
Kesho naipa karata ya sare, game itakuwa ngumu sababu KMC hajapata matokeo. Anatafuta kushinda na Yanga pia anatafuta kushinda kujihakikishia kukaa juu. Kwa hiyo game itakuwa ni ngumu, inakuwa ni sare game hiyo.
Okay. Kuna watu wengi sasa hizi wanaipa asilimia kubwa Yanga kutokana na aina ya usajili waliofanya, namna ya wachezaji ambao wapo. Watu wanaamini kwamba Yanga anaweza akashinda kesho, lakini wewe kwa upande wako umekuja na mawazo tofauti kwamba game itakuwa ngumu. Kwa upande wa KMC unafikiri ni wachezaji gani ambao ni tunasema ni roho ya KMC?
Wapo ni wengi, wachezaji ni wengi. Tuangalia kama hawa kina Chazirafia ni roho yao kubwa wenyewe wanaiweza kuifanya matokeo yakawa magumu ndani mule. Wameuza pia wachezaji wao wazuri wakina Israeli Mwenda. Wametoa wachezaji pale, kwa hiyo isitoshe ni ndio nimkwambia game itakuwa ngumu. Hiyo ni game ngumu sana. KMC anataka matokeo akae juu, atoke mwishoni, na huyo Yanga anataka kuja kishie kwenda juu kileleni. Kwa hiyo ndio maana game itakuwa ngumu sana sana sana.
Okay.
Game ni sare hiyo.
Yes, yo game ni sare. Bado tumeona tuko kwenye zoezi la ukata tiketi. Bado hatujamaliza. Njoo tuzungumze. Tupo kwenye zoezi la ukataji tiketi hapo. Nafikiri kuna changamoto yoyote wewe kama shabiki ambaye unataka kesho utazame game, kuna changamoto yoyote kwenye kupata tiketi?
Changamoto safari sijaona foleni kubwa, najua watu tayari washakata kule. Kwa hiyo kwenye kipindi cha Simba na Azam kwa watu wameshajihakikishia kadi zao wanazo, ndio maana naona foleni siku ya leo ni chache kuliko ni siku ile ya mechi ya Simba na Azam. Kwa hiyo leo wanajihakikishia tu kwa watu wengine kama zilizopotea au labda wageni waliojitokeza saa hizi wanakuja kukata.
Bana sawa, nikushukuru sana kwa time yako.